Ibrahimu alikuwa na connection na Mungu wewe. Sasa wewe jidanganye ukatoa ile nyumba yako uone kama hujaachika. Wewe jidanganye ukatoe gari lile. Lile gari sio lako, ni la familia. Sasa wewe leta funguo hapo uone kama hujaachika. Ila Roho wa Bwana akikwambia hiyo toa huko singili. Kwa sababu Roho wa Bwana akikwambia ana jinsi atakavyokutetea. Na ndio maana Mungu alipomwambia Ibrahimu amtoe mtoto, kumbe amemwandalia pembeni kondoo. Nataka kukwambia, Bwana akikwambia kuna kondoo amekuandalia. Msikilize Yesu, msikilize Yesu, usiwasikilize watu. Ndio maana kuna andiko linasema, niangalieni mimi muokolewe, asema Bwana. Dunia imejaa matapeli. Watu wanadili na sadaka na zaka, wanawadanganya watu. Tuhubiri kweli ya Mungu. Tuwafundishe watu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Tuwafundishe watu wajue kujiombea. Tuwafundishe watu wajue kutunza siri za familia zao. Tuwafundishe kina mama wajue kuheshimu ndoa zao. Sio umepata kamsukosuko tu kidogo, mchungaji, yani nikwambie, hujaona wachungaji wanazini na washirika? Si binadamu kama binadamu? Hujaona maaskofu wanazini na washirika? Si binadamu kama binadamu? Kwa nini tatizo lako usikae na mume wako mkamaliza? Hadi ulibebelee tunawaambia, kwani wao nani? Tunamwamini Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe.